Anatuthibitishia baada ya kiapo, innal insana lirabbihi lakanudun, hakika mwanadamu wallahi kwa Mola wake ni mwizi wa fadhila, hana shukurani. Kaandaliwa vizuri, anakula fadhila za Mola wake, ihsani kubwa akafanyiwa, lakini yeye binadamu halipi shukurani, binadamu yoyote yule. Innal insana, hakika ya mwanadamu, lirabbihi lakanudun, kwa Mola wake ni mkosefu wa shukurani, anakuwa mzito wa kulipa fadhila. Wa innahu ala dhalika la shahidun, na yeye mwanadamu juu ya jambo hili mwenyewe anashuhudia kwamba kiwango cha shukurani yake kidogo sana kulinganisha na fadhila alizopewa na Mola wake. Wa innahu, pamoja na hayo yeye mwanadamu, lihubbil khairi, katika suala la kupenda kheri, la shadidun, yuko mbele mno. Kheri ya kwamba anapenda awe na afya asiumwe, anapenda yeye awe maarufu asiingiziwe dosari, anapenda awe na mali asipate umasikini, anapenda mazuri mazuri tu ya dunia yamnyoke. Wakati huyo anayesimamia mambo ya dunia yeye hamjui wala hamshukuru. Yeye anapenda mwanadamu yake atimie, lakini aliyotakiwa yeye ayatimize kwa Mola wake kabisa hawafikiani nayo, ndo tabia yake. Kwa hiyo lihubil khairi la shadid, katika suala la kupenda kheri mwanadamu yuko mbele sana, mkali mno wa kupenda kheri. Maslahi kwa upande wake yeye anataka yatimie, lakini aliyodaiwa yeye atimize mzito sana kutekeleza. Anarudi nyumbani akapata chakula akala akashiba, kimepikwa kama anavyotaka mwenyewe, lakini adhana zote anazisikia, haendi kuswali. Mwanadamu huyu yake anataka yatimie, anayodaiwa yeye atimize hataki, mkaidi mwanadamu. Kwa hiyo kheri ni yote yale. Na kwenye suratu Al-Maarij Allah amesema innal insana, hakika ya mwanadamu, khuliqa halua, ni kiumbe aliyeumbwa ni mwenye papara sana, anapupa ya kutaka yale atakayo yeye yatimie, lakini mzito wa kutimiza anayodaiwa yeye kuyatimiza. Idha massahu sharru, mwanadamu likimpata jambo la shari, yani asilolipenda yeye, jazuan, anakuwa mwepesi wa kulaumu, kukata tamaa, kunung'unika, kuomboleza. Neno jazua ni neno linalojumuisha mambo yote yale mabaya ya tabia. Idha massahu sharru, mwanadamu likimsibu jambo baya la shari kwake yeye, alikuwa na mali kidogo kaingia hasara, alikuwa mzima wa afya kishapanga mambo yake mengi, mara kapata homa kaumwa. Haya ndo mambo ya shari yeye asiyoyapenda. Anapenda awe mzima siku zote, arande tu katika hii dunia ya watu, wala mwenyewe hamjui. Anapenda kuvutia kwake mwanadamu, lakini katika hayo anayoyapenda, idha massahu sharru, likimgusa tu jambo baya asiloliridhia, jazuan, anakuwa ni mwingi wa kulalamika, kulaumu, kuomboleza, kutukana. Wa idha massahu alkhairu, lakini litakapomfika jambo zuri la kheri, fursa za pesa zikimkunjukia hivi hivi, watu wakawa wanamuita bwana, njoo huku, njoo huku, tunakuhitaji, asema hapa mambo yangu supa, mimi nimeaga kwetu bwana, wazee wameniombea dua, mambo yangu yananyoka. Hili anapenda, anafurahia. Kwa hiyo la kheri ni lile ambalo yeye analifurahia na la shari ni lile ambalo yeye haliridhii. Sasa likimfika jambo la kheri, manuan, analibinafsisha, anasema hili ni langu mimi ndo ninayestahiki. Kheri hiyo hapendi kuona na mwingine anapata. Anachukua na hatimiliki kabisa, akasema masala kama haya yote mwenyewe ni mie. Kwa hiyo potelea mbali, wengine wafe maskini, wengine wakose chakula, wengine wakose kivazi, yeye anavutia kwake. Ndo tabia ya binadamu duniani. Kwa hiyo na huyu